Jioni ya leo nimepata kufanya mazungumzo na rafiki yangu mmoja, amepita hapo ofisini kunisalimia na tukawa tunafanya mazungumzo mambo kadha wa kadha, na hasa kuhusiana na kitu kimoja muhimu ambacho nitakuja kuambia muda si mrefu. Baadaye baada ya kuwa nimemaliza mazungumzo naye, nikawa napita tu kwenye mtandao wa WhatsApp, nikakuta kuna rafiki yangu mmoja pia wa karibu, baada ya kuwa amesoma mmojawapo ya kitabu changu, amekomenti kwa kusema kwamba kumbe ule ujuzi na yale maarifa alionayo ni pesa, na yeye alikuwa hajajua kwamba maarifa na ujuzi alionao ni pesa, lakini kupitia hiki kitabu ambacho ameweza kukisoma amefunguka na kuona kwamba ujuzi wake, maarifa na taarifa alizonazo ni pesa. Sasa nikaona nikurekodie video fupi ambayo nitakueleza ili na wewe uweze kunufaika na maarifa, ujuzi, taarifa, elimu ulionayo, weredi ulionao, kwa sababu hivyo vitu ulivyo navyo ni pesa. Sasa labda swali la kwanza kabisa unaloweza kuwa unalijiuliza, kivipi? Ni kivipi huu ujuzi nilionao au taarifa nilizonazo zinaweza kuwa ni pesa? Nirudi kwa rafiki yangu wa kwanza ambaye amekuja hapa ofisini na nianzie hapo ili niweze kujibu swali lako vizuri. Wakati naongea na rafiki yangu akawa ameniambia kwamba of course ana maarifa makubwa sana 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 kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Na leo hii tukiangalia katika jamii yetu, watu wengi katika eneo zima la mahusiano wanapata shida, wanapata tabu sana. Wengi wanaingia katika mahusiano lakini mahusiano yao hayadumu. Ni kitu gani kinachofanya hawa watu wanaoingia katika mahusiano na mahusiano mwisho siku hayadumu? Ukifuatilia kwa haraka na kwa ukaribu utagundua kuna kitu kimoja hawa watu wanakosa. Wanakosa maarifa na taarifa sahihi. Kumbe kama wewe umehodhi taarifa na maarifa ya namna hii katika hili eneo la mahusiano, na watu kila siku wanazidi kuharibu ndoa zao, ndoa hazidumu tena, watu wanatarakiana. Manake watu hawa, tukitumia msemo moja kwa moja kutoka kwenye Biblia, ni kwamba wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini hawa watu haya maarifa wanayapata wapi? Wewe upo hapo umehodhi hayo maarifa. Na kwa kuwa wewe umehodhi hayo maarifa, manake hawa wengine hawawezi kuyapata. Na kwa kuwa hawa watu wengine hawawezi kuyapata haya maarifa, kinachoyakuta ndo hayo majanga ya ndoa kuharibika na mahusiano yao kuishia njiani na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo wewe hapo mwenye hayo maarifa, naweza kusema kwamba ni chanzo cha hawa watu wengine ndoa zao kuharibika. Yes. Kwa sababu hujataka kutoa yale maarifa ili yaweze kuwanufaisha hawa watu wengine. Unaweza kuwa unafikiria kwa sababu unayo wewe ni ya kwako. Lakini ngoja nikwambie kitu. Mimi ni mpenzi mzuri sana wa muziki. Nadhani hiki kitu huwa nakizungumzia mara kwa mara hapa. Na mmoja muziki ambao nimekuwa nikiwaeleza hapa mara kwa mara kwamba huwa naupenda kuusikiliza ni ule muziki wa Lucky Dube, Nobody Can Stop Reggae. Lakini ule muziki sijaimba mimi, lakini napenda kusikiliza. Kaimba Lucky Dube, lakini mimi napenda kusikiliza ule muziki na miziki mingine namna hiyo. Ameimba yeye, Nanufaika mimi. Kumbe unapokuwa na yale maarifa, unapokuwa na zile taarifa, mwisho wa siku si kwamba unanufaika wewe tu, wananufaika na watu wengine. Lakini wakati hawa watu wengine wananufaika, kuna kiasi cha fedha inabidi watoe ili waweze kunufaika na hayo maarifa yako na huo ujuzi wako na hizo taarifa ulizonazo. Na hicho kitu ndicho kinachofanya maarifa pamoja na taarifa zako pamoja na ujuzi wako viwe fedha, hela, pesa, vyovyote vile utakavyoita, lakini maarifa yako ni pesa. Maarifa yako ni pesa. Kumbe wewe unachohitaji ni kujua namna sahihi ya kuyaweka pamoja haya maarifa, ya kuziweka pamoja hizi taarifa, namna sahihi ya kupackage ujuzi wako ili mwisho wa siku huu ujuzi uweze kuufikisha kwa watu. Hicho ndicho nachohitaji. Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa na hayo maarifa na hayo maarifa hujayaweka katika package kama hii, kwa mfano, kama kitabu kama hiki hujayaweka katika package, shida yake ni nini? Shida yake ni kwamba wewe unapaswa kuonana na kila mtu mmoja mmoja ili uweze kuhamisha yale maarifa, uweze kuhamisha zile taarifa na uweze kuhamisha huo ujuzi kwenda kwa mtu mwingine. Lakini utakapokuwa umeweza kuandika kitabu kama hiki, umeweza kutengeneza course, umeweza kutengeneza program, unaweza kuwafikia watu wengi hata walio maeneo ya mbali bila kuhitaji kuonana nao wewe moja kwa moja. Unaweza kuwa Morogoro kama mimi, lakini ukakutana na mtu yupo Bukoba, ukakutana na mtu yupo Sumbawanga, mwingine yupo Zanzibar, mwingine yupo Arusha, mwingine hata yupo Marekani, mwingine hata yupo China. Lakini hiyo yote ni kupitia package moja ambayo umeweza kuiandaa, kama ni kitabu chako, kama ni course au kama ni program ambayo umeweza kuiandaa. Kitu hiki kimoja, kitabu kama hiki kinaweza kufika maeneo ambayo wewe hujawahi kufika. Mimi obviously sijafika China, lakini vitabu vyangu vimeshafika kule, watu wanavisoma. Hii nchi hii kuna maeneo mengi mimi sijatembelea, lakini vitabu vyangu vipo kule na watu naongea nao kupitia hivyo vitabu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ninaposema maarifa, taarifa, ujuzi ulionao ni pesa, namaanisha hasa unachohitaji ni zana sahihi za kukusaidia wewe kuweza kuweka maarifa yako, taarifa zako na ujuzi wako katika namna sahihi, ili watu wengi waweze kunufaika na hicho unachojua. Unachojua ni pesa. Kwa siku unazo saa 24. Hamna kifaa chochote mpaka sasa hivi kimegundulika cha kukusaidia kuongeza muda wako kwa siku. Ni saa 24 unazo wewe, ninazo mimi na anazo mtu mwingine yeyote unayemfahamu. Sasa kati ya hizi saa 24 ukitoa hata saa moja, au ukisema kwamba ukutane na kila mtu uweze kummegea yale maarifa ulionayo, ni wazi kwamba muda hautoshi. Ndio hapo tunakuja tunaanza kusema kwamba muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini unapokuwa na hiki Kitabu, umeandika kitabu chako, hapo hamna cha mambo ni mengi, muda ni mchache. Kinaweza kikamfikia mtu popote pale alipo bila kujali una mambo mengi na muda ni mchache. Kitafika tu na atakisoma tu na atanufaika na yale yaliyo katika kitabu chako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ninachokushauri, hakikisha kabisa umepata nakala ya hiki kitabu. Kinaitwa Tengeneza Pesa kwa Kuuza Unachojua. Maarifa yako, taarifa ulizonazo na ujuzi wako ni pesa. Kitabu cha pili ninachokushauri uweze kusoma ni hiki hapa, kinaitwa Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Kitabu hiki kina kila kitu unachohitaji kujua kuhusu uandishi wa vitabu pamoja na makala. Hiki kitabu hiki hakikisha unakipata, kitakusaidia hasa kwenye uandishi wa kitabu chako. Na kitabu cha mwisho kabisa ambacho ningependa uweze kusoma ni hiki hapa, kinaitwa Kipaji ni Dhahabu, Jinsi ya Kugundua, Kunoa na Kuendeleza Kipaji Chako. Vitabu hivi vitatu ni package muhimu sana ambayo unapaswa kuhakikisha kwamba umekuwa nayo. Tengeneza pesa kwa kuuza unachojua, Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu pamoja na Kipaji ni Dhahabu. Nakala hizi tatu muhimu sana kuwa nazo ili uweze kunufaika na maarifa, uweze kunufaika na taarifa pamoja na ujuzi ulionao. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Asante sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwema. Mpaka wakati mwingine, nakukubali sana.